Sawa, hili ni kundi la kwanza la watu. Kundi la pili ni watu ambao wazazi wao na ndugu zao wao walishajiweka katika position nzuri, hawana shida. Kwa watu wanajitafuta duniani ili wakabadilishe maisha yao tu. Sawa? Sasa watu ambao wanaanza kubadilisha maisha ya watoto wao, hawa tunaita hawa wana dream to the past. Maana inabidi wabadilishe kwanza jana, alafu waje leo, alafu ndo waende kesho. Nikiongelea kesho naongelea kuna mtu yeye maisha yake alishamaliza kwa anajenga mifumo kwa ajili ya watoto wake. Sawa? Hey, kama wewe kwenu wako vizuri, kuna mali nyingi na wewe uko vizuri, alafu unajenga maisha kwa ajili ya wajukuu zako. Maanake wewe unatengeneza future. Kama wewe unatengeneza past, maanake katika haya maisha lazima ufikirie tofauti, uwe tofauti na watu wengine. Usiige watu wengine wanavyovaa, usiige watu wengine wanavyofikiria. Lazima uwe tayari kufanya maamuzi magumu, kwa sababu wewe inabidi kwanza ukabadilishe maisha ya wazazi wako kwenu, ukawajengee nyumba, alafu uanze kujenga nyumba yako, uanze kujiweka wewe sawa, na kuna ndugu nyuma, alafu utoke hapo ukatengeneze maisha ya watoto wako. Kupitia hii biashara itakupatia hiyo nafasi ya kutengeneza mfumo ambao utaweza kubadilisha maisha yako, maisha ya wazazi wako na kutengeneza future kwa ajili ya watoto wao ambao wanakuja. Na